Hey, ni wakati na bahati wapata wote, zamu yangu itafika, wacha ningoje. La maana ni uhai, Mungu ni wa wote, ndo anapanga anze nani nani afuate. Yani ni swala la muda, muda, nipeni tu muda, Mungu ni wa wote jamani. Hey, hey. Yani ni swala la muda, muda, nipeni tu muda, Mungu ni wa wote jamani.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa The Mamba TV, na kwenye mic upo na JR. Bana, nipo na kina dada fulani hapa wazuri warembo sana, nikizani mnawaona wenyewe, na nipo na challenge moja mojawapo ni ndogo sana tu sana kiasi fulani, lakini nilivyosikia kwamba wenyewe ni waimbaji, ningependa waoneshe kipaji chao hapa mbele ya mic na mbele ya kamera. Tuanze na bimdada fulani ambaye yupo upande wa kushoto huku. Mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Kwa majina?
Mwajuma.
Mwajuma. Pia tungependa tujue jina la mwingine upande wa huku. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina?
Naitwa Lina.
Jina. Eh bana, ningependa tuanze na huyu sasa atuoneshe kipaji chake, alafu ndo tutamalizia na swali la mwisho. Bado wanafikiria kitu ambacho watakuletea ili uburudike zaidi, na wasikilizia hapa, wakisema tayari tunaanza nao. Tunawasikilizia nyinyi. Tuanze na wapi kati yenu?
Na kushoto.
Tunakusikilizia.
Dunia dunia sio mbaya, sisi ndo wabaya. Kwa nini tufanye mabaya wakati sote tunapita? Dunia dunia sio mbaya, sisi ndo wabaya. Kwa nini tufanye mabaya wakati sote tunapita?
Ah, okay. Umeua sana. Ningependa tumalizie na bimdada, alafu mmeua sana, unajua ududu sana. Tunakusikilizia. Yoyote ambayo utajisikia tu free.
Ni kweli naonekana nipo nyuma, ila kukichote. Ni kweli naonekana nipo nyuma, ila kukicha watu washamiri kwa magari majumba. Juzi juzi wengine tulikuwa nao sawa tu, ila kwa sasa si wenzangu tena, siwagusi hata nukta. Ni kama nipo duniani kuwashindikiza wao, usipotulia unaweza sema Mungu ni wa peke yao. Yani maisha ni kama foleni inachanga ya mdogo mdogo. Mungu wangu ndo Mungu wangu wa Isaka na Yakobo. Hey, ni wakati na bahati wapata wote, zamu yangu itafika, wacha ningoje. La maana ni uhai, Mungu ni wa wote, ndo anapanga anze nani nani afuate. Yani ni swala la muda, muda, nipeni tu muda, Mungu ni wa wote jamani. Hey, hey. Yani ni swala la muda, muda, nipeni tu muda, Mungu ni wa wote jamani.
Okay. Eh bwana, nikizani umewasikia walivyoimba hapa, wametisha kinyama nyama, na swali la mwisho ni ndogo sana tu kwao. Eh bwana, ikitokea siku moja mkaolewa, mkawa na wamme zenu, sasa ikatokea mme wako ni kiziwi, asikii, si unaelewa? Mme wako ni kiziwi, sasa aelewi, ukataka uombe nini tendo, unamwambiaje? Wala unamwombaje?
Mimi siwezi nikafahamu kwa maana sijaingia kwenye ndoa.
Ni kwa mfano.
Hiyo kwa mfano. Kwa kweli mimi sijui, sifahamu.
Ni kwa mfano tu na mme, lakini mme wako ni kiziwi, unataka umuombe nini tendo, unamwombaje?
Unaweza kumuonesha kwa ishara.
Kama ishara gani hivi?
Ni vigumu sasa.
Onyesha ishara moja tu tuione na wengine wajiongeze. Moja moja kwa ajili yenu, tunamalizia hapa, tunaangalia mambo mengine.
Ni ngumu.
Ni ngumu vipi na umesema ni ishara, ishara moja tu.
Mimi Bwana.
Moja.
Ni vigumu kuionyesha hadhara.
Mbona mnataka kuja kuboa katikati? Malizia huyu anaweza, huyu mnaweza.
Ni vigumu.
Vigumu aje?
Vigumu sana.
Onesha ishara ambayo wewe labda unaiweza, unaweza kukamuonesha aelewe.
Mimi kwa nifahamu ile siwezi nikaionyesha.
Kwa sababu gani unaweza
Nitie public hapa.
Onesha ambao unahisi tu hii ambao unaweza nikaweka public na wengine wakaelewa.
Hapana. Si.
Si moja tunamalizia moja. Moja kwa ajili yetu.
Hatujui bwana.
Bana, mimi sina mengi ya kuongea, nimemaliza kama hivyo. Masista wamekataa, ila dondosha komenti yako hapo. Wewe kama wewe unaweza ukamwambiaje mwanaume wako? Bila kusahau usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi. Asante sana.
Okay.